Naam, ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatatu tukianza wiki nyingine mpya kabisa ikiwa leo tarehe 11 mwezi wa Februari mwaka 2018. Naitwa Nasa Kingu na nimerudi tena kukupa zile habari kubwa zote ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na tuanze kwa kuangalia gazeti la Nipashe lina habari gani kwa ajili yako siku ya leo. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe lina habari kuhusiana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya huyu ni DC afunguka mauaji Njombe, ni katika maombi maalum dhidi ya mauaji na watekaji wa watoto. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe, habari hiyo ikiendelea kuandikwa na magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Nipashe siku ya leo ni ulevi wa mtia kifungoni mtumishi wa hospitali. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili, na huyu mtumishi ilitokana na kufika katika eneo la hospitali akiwa amelewa chakari. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Ofisi Zanzibar kujengwa Dodoma ni habari ambayo ipo katika gazeti la Nipashe, unaweza kusoma katika ukurasa wa 22. Lakini walaji wa nyama hatarini, hii ni ripoti maalum ambayo imefanywa gazeti la Nipashe katika mkoa wa Dodoma na kuonyesha kwamba wengi sana wamekuwa wakikimbia sehemu za machinjio rasmi na kufanya uchinjaji huo kwa njia za kiholela. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 4. Hapa kuna habari picha vivyo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele ambao inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika akimwakilisha Rais John Magufuli katika jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia. Ni gazeti hilo la Nipashe ambalo limeandika habari hiyo. Lakini vivyo kuna habari kuhusiana na mbunge Chadema apata ajali. Hii habari ipo katika ukurasa wa 3, unaweza ukajipatia gazeti hili na kusoma kwa undani habari hiyo. Basi kwa undani wa habari hizi pamoja na habari nyingine nyingi za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo, hakikisha siku ya leo ya Jumatatu Februari 11 mwaka 2019 unajipatia gazeti lako la Nipashe. And again, to let you know what The Guardian has for you today. The top story on the front page of The Guardian today is about child killings affecting economy, according to Njombe District Commissioner. And the story continues to say that Njombe is among districts with high per capita income, but the DC raised concern that if economic activities decline, things can change for the worse. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian today. Another story is coming from Kenya regarding flowers. Valentine's Day flower supplies uncertain. You can get more details about that particular story coming from Nairobi, Kenya. Total launches 2 million US dollars oil blending plant. That's a very good news there. This is a story regarding Total has launched an oil blending plant worth 46.2 billion Tanzanian shillings, which will see more than 15,000 metric tons of lubricants and coolants blended locally for the domestic and export markets to nearby regions. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian as well. European Union disperses 590 billion fresh aid to Africa. That's good news there as well. Tanzania is among 25 countries to benefit from over 590 billion Tanzanian shillings released by the European Union to support the creation of jobs and stability in Africa. You can get more details about that particular story continuing on page 2. Now, for these and much more interesting stories, make sure today, 7th of February 2019, you get your own copy of The Guardian. My name is Nasa Kingu. Thank you very much for watching.